Na ninafurahia kwa kuwa niliingia kwa boma na Mungu na ama kwa ndoa na Jehova, na ninazidi kumwona akifanya kazi njema. Niwaambie mkiwa wanayouth ya kwamba hakuna wakati utaacha kuwa mtoto. You remain a child because even me I'm a child. Hallelujah. Ni age tu inakubali uitwe mwana youth, but you remain a child of somebody even if you grow how. Hata kama utakuwa na miaka ngapi siku moja. Hallelujah. Kwa hivyo hii si mambo utaondokea tu wakati utaenda level zingine katika ile ingine ya maisha. Ndio sababu ukiwekwa hii neno utaishi kulifurahia. Haleluya. Utaishi kuzaa ndani yako, kutoa matunda hata ukiwa shuleni, ukiwa mzee, ukiwa mama, ukiwa shosho siku moja, grandfather or grandmother. It is that way. Hata huyu mchungaji unaona hapa Pastor Fifa is a child of somebody. Kuna mtu akitaja watoto wake utasikia ametaja Pastor Fifa. Reverend yule unaona pale, juzi nilikuwa kwao, kaona mama yake mzuri sana na ametulia, na watoto wake nikaona wakisalimiana akiwa mmoja pale. Mimi niko na wazazi ambao wanajua wako na second born anaitwa Simon Njoroge. So tunapoongelesha nyinyi watoto wetu ama tunapoongelesha wana youth, haleluya, ni wakati wenu mjue ya kwamba Mungu anawapenda, mko hiyo level na sababu, lakini mtaishi kuendelea na maisha. Haleluya. Na mkizidi kuendelea na maisha hiyo, ndio utakuta ya kwamba neno hili linafaa liwe uko ndani likizaa hapa na pale. Haleluya. Everywhere you go in this life. Haleluya. Mimi wakati nilizaliwa hakuna mahali nilifanya mahesabu ya kuwa pastor siku moja ama nikikua. Hapana, hakuna mahali nilifanyaga mahesabu ya kuwa pastor ama mchungaji, but through kuwa kwa Mungu, kufika mahali nikaokoka, kajaswa na Roho, hii neno mpaka wa leo linanisaidia. Haleluya. Nikiwa mwana yule nilipatana na mashida mingi. Umeiona mashida? The moment imesimama kwa Mungu vyema kama mwana yule, utapatana na mashida, utapatana na majaribu, utapatana na mauzito hapa na pale. Lakini ukiwa mwana yule na uko na hii neno ndani yako yenye unafunzwa kwa Sunday, hata ukiwa shule boarding huwa mnafunzwa kona zote, hata tuko na Biblia manyumbani. One day mtu anajikuta katika maisha yenye unaona ni kweli Mungu anampenda. Kama mimi mwenyewe, mimi naonaga Mungu ananipenda na mahali nimefika hata sikuwa natarajia. Haleluya. Ni sababu nami ameniwezesha kupita mengi, kushinda mengi, majaribu hiki. Tulipatana na majaribu. Tauka na Bishop unaona hapa alipatana na mashida. Alipatana na majaribu yenye vijana wengine wakipatana nao siku hizi unashindwa nini kimeendelea. Mmeiona msichana na kijana wanapangiwa harusi alafu wenyewe wanaipiga mateke. Wanasema mmetukalisha sana. Wachungaji kazi yetu kufanya mambo iwe mazito. Haleluya. Mnatukataza kupendwa tukiwa shule. Mimi niko na mtu ananipenda, mtu hunipea haki hata kama niko form 3 na mnanikataza. Haleluya. Mnashinda mkiingilia mambo yetu kama wanayouth. So, I want to say this. Mkiwa na Mungu anawapenda na through this seminar na zile ambazo zitafuatia, sababu kuna walimu wengi watasimama hapa. Muishike, ikae ndani yenu vyema, and one day tutakutana na nyinyi kona nyingi dunia hii. Haleluya. Hii gospel can take you everywhere. Hii gospel mchungaji inaweza peleka mtu kona nyingi. So tunapowafunza, mimi najuaga tunaweza patana na wewe America one day, kwa ndege moja ukielekea shughuli zako, patane hapa na pale, sababu Biblia imebeba chochote tunahitaji duniani. Haleluya. So ukiwa mwana youth, be always happy, na wewe ukijua ya kwamba Mungu anakupenda na ile kazi ngumu kwako ni kushinda ile unafaa kushinda. Haleluya. Kuna mambo lazima ushinde wewe. Kuna wengi kwa Biblia walishinda Mungu wenyewe na wakashinda binadamu. Majina ikabadilika. Haleluya. Mpaka Mungu akasema, hey, huyu kweli. Huyu kweli. Majina ikabadilika. Kwa hiyo ukiwa dunia hii kuwa mwanadamu lazima ushinde. Lazima vita zako upigane mpaka ufike mwisho.
Hebu tuseme uko form 2. Kutoka shule ifungwe, si umekuwa nyumbani. Tuseme ni msichana uko form 2. Vijana wa pale wenye wamefunga shule mnaambiana aje? Wenye wewe unasomea boarding hiyo na mwingine ile. Ni hamu gani ulikuwa nayo ukifunga shule? Ni kukutana na nani? Ulikuwa na hamu ya kukutana na nani ukifunga shule? Ulipofika nyumbani ukaweka bagi chini, wewe mwana youth kijana, wewe msichana, ulikuwa na hamu ya kuona nani? Mzazi, mifugo yenu, kwa kabati kuna hiyo. Bwana asifiwe. Si watu wana hamu nyingi. Kuna mtu anasemaga Njuguna, sina na Njuguna, Kimani. Tutona nite nake ndirakoma. Kama hatujapatana na huyo silali. My mom upende usipende. Nataka kusema namna hii, ukiwa a youth, kuna vita zako zenye lazima kabiliane nazo. Either hata tukuwekelee mikono hapa, hizo vita hazitaondoka. Hata uende fasting kwanza, ndio zinazidiki. Haleluya. Ukija church, kati unasikia leo unaenda kupraise ama kuworship watu washangae, nakuta ukipanda kamlima wako na hapo ndio jamaa fulani wa pikipiki, na sina shida na watu wa pikipiki, lakini kuna wabaya ndio anakuambia wewe unaitwa hivyo. Na siku hizi mjue mnakula chipu na tuvitu vya kunonisha haraka. Wengine ni wanono, wengine unakutaka wako na mili ambao wamevula. Ukiambiwa miaka ya mtu inashindwa, huyu kweli ako shule. Wamekula. Nasema hivi, ama nataka mjue hivi mkiwa wanayouth, kuna vita zenu za kushinda. Haleluya. Na hizo lazima ushinde. Hata Yesu mwenyewe mwana wa Mungu, kuna vita zilikuwa zake na alishinda. Fasting ya 40 days, akienda kutokea kukutana na shetani. Hata unaweza maliza seminar, ukitoka tu kwa ile gate kukutana na jaribu. Ile tu gate kukutana na jaribu. Jaribu si tu vijana, si ati ukiwa msichana ukutane tu na vijana wa kuchokoze. Unaweza pewa pesa na your mom 100. Uende urudishiwe kuburi kwa duka. Wewe mwenyewe tu jiambie ukule, inaitwaje inakulwa siku hizi ya kuburi? Kuburi si yako, hujapewa. Na ukiulizwa unaambia mzazi, mamu hiyo si ni kidogo sana, hata wewe unadai. Ukianza kuwa mwizi ukiwa mdogo na ukiwa mkubwa, nchi ya Kenya kweli kuna mahali itafika ibadilike kukiwa hivyo sasa. Kwa bora urejeshi. Na wewe tunataka usome, uwe gavana, uwe senator, uwe mwalimu, uwe daktari. Tutapona kweli? Kuna mambo zako lazima ushinde. Mshana, kuna vita zako lazima utashinda. Kanisa itakuja vijana na mmoja atataka kuweka mkono hapa kwako. Na akwambie aki kutoka tupatane hapa. Venye nakuona mimi nalala pale na silali akisiraha. Kwa nini hulali kufikiria? Mimi nashindwa hata kama tutamaliza shule. Mimi naona tuanze maisha mapema. Bwana Yesu asifiwe. As youth, kuna vita zako za kushinda. Yesu mwenyewe alihudumu kutoka 30 years mpaka 33 years. Hiyo sio mwana youth. Imagine na mpaka wa leo jina lake limejaa duniani. Wewe kama mwana youth una plan kukua nini? Una plan kukua what in this life? Na hapo kwenu utakumbukwa aje siku moja? Haleluya. Lazima ushangaze dunia. Lazima upige mahatua yenye dunia inashindwa, kwani ni nani huyu? Haleluya. Because of how strong you are. Ni sababu ya venye uko strong, ni sababu ya venye unapenda Mungu. Haleluya. Na umemtilia maanani. So tunapoendelea, mjue kama wanayouth Mungu anawapenda, ni bali mnaenda, lakini nimesema kuna vita vyenu vya kushinda. Na nimesema vita vingine hata ukienda fasting ndefu ndio zitakuja sana. Kuna majaribu ambayo ni yako, lazima ujaribiwe. Haleluya.
Kuna mambo utapatana nayo kwa mji wa kwenu, kanisani, shuleni, sokoni, kwa streets where, na ni kazi yako kushinda hizo vita, ndio Mungu azidi kuitwa Mungu maishani mwako. Haleluya. Na njia njema ya kushinda vita nyingi kuwa mwanayouth katika ulimwengu, kitabu ya Efeso 6, Ephesians 6 verse 1. Ephesians 6 verse 1. Ephesians 6 verse 1 inasema hivi. Inasema Ephesians 6 and verse 1. Inasema children, children. And I have said this, me am a child. Mahali fulani mimi ni mtoto. Mtu mwingine ni mtoto mahali fulani. Kila mtu dunia hii ako na mzazi wake. Children here, nataka kuongea mambo ya children who are youth now. Miaka yao inawakubalisha kuitwa youth. Na nataka kuenda nikishikanisha hii mambo sababu pia naona hawa ambao wako chini yenu kama wana youth wanazidi kukua, junior school, junior youth. Children, obey your parents. So hapa haisemi please obey your parents. Haisemi choose to obey your parents. Ndugu, haisemi choose to obey. Haisemi please obey. Inasema children, you use now. Watoto ambao ni wa wazazi fulani, obey your parent. Na ningetaka uulize hiyo neighbor yako, huwa anaobey wazazi wake? Hebu muulize hiyo swali. Hebu muulize, yeye ni mtiifu? Hallelujah. Because if you obey your parents, what you shall get is a cover. Hallelujah. If you obey your parents, you get a cover. You get blessings. Na mtasikia hizi blessings hapo chini tukiendelea. Bwana asifiwe. So ukiwa mwana youth, ni jukumu zako kutii wazazi. Kuna wazazi aina mbili duniani. Kuna wazazi ambao wametuzaa watuleta hapa duniani. Kuna wazazi wengine ambao ni wa rohoni, ambao mkiwa wana youth sijui kama mnawaangalianga na kuwaobey sana. Nakuta mwanayouth na mwanayouth hana majukumu ya familia, hana mengi, lakini kanisa ako na uwezo wa kufika saa 5 ikielekea, na church inafaa kuanzia saa 4. Angalia, na saa 4 mwanayouth anafaa kuwa kule 1 hour before the starting of the service, akiandaa, akipangusa viti, akifanya mambo kama haya. Lakini kuna wengine wanasemanga mimi sitachoka na kazi yenye si yangu. Hii kazi si yako, sikatai, ni ya Jehova. Lakini itafanywa na akina nani? Itafanywa na akina nani? Si ni ya Mungu. Lakini kuoshwa nani ataosha church? Nani atapangusa viti? Nani ataendea majini mahali siku walete church kama hazikaagi church? As youth, you must obey your parents. Back at home ni sababu pia nyumbani ndiko mambo inafaa kuanzia. Na watu wanaweza wengine wanakujaga church wakiwa wazuri, warembo, wamevaa vizuri, lakini ukiuliza wazazi wao, unasikia mzazi amesema, mchungaji utanikumbukia huyo sana. Ni kwa nini siku hizi hanitii? Siku hizi hanisikii, siku hizi anaenda kokote nataka. Siku hizi hata unajua sasa yako form 3, unajua sasa hata sasa sijui yako wapi. Unajua sasa niliona wameenda na wengine na nilimkataza kwenda nao wasichana ama wa vijana, amekosa kusikia kabisa. As youth you must obey your
Father.
Tell neighbor, lazima utii wazazi wako.
Lazima utii wazazi.
Uwatii, uwasikilize. Usiseme ni mzee. Unajua unaweza kuwa wewe ni wa mwisho kwenu, kwa hivyo your mom na your dad. Naongea hivyo sababu okay, hii church kuna uwezekano kwa mtu ako na mzazi mmoja, pengine mwingine hana mzazi, lakini kuna wale wazazi wameachwa wamemkaribia, mwingine wako na wote wawili. Wazazi lazima tuwatii na tuwaheshimu. Haleluya.
Amen.
Inasema okay, obey your parent because you belong to the Lord. Ukiwa wewe ni wa Mungu na umeokoka, Hakuna lingine, lazima utii mzazi. Bwana asifiwe. Because if you do not obey your parents, future yako itakuwa na shida. Chenye wanakukataza kufanya, ukizidi kuendelea kufanya kitakuletea hasara. Let me tell you, ukiwa msichana usikie hiyo mama amekwambia sitaki mambo yako na kijana fulani, usizidi ukiambia mzazi wako, mama, unanibeba aje? Mama, mimi babu hujui nimekomaa. Usiwache kupigana na mzazi. Mami, niĩ ndĩ mũgima mami, hau nginyĩte ndĩ form 3 gũtirĩ itondete. Uwe wonete kĩrĩu. Anakuuliza thina sana na nusu, yani saa 1:30 saa 2 kielekea ndio unaingia kwa nyumba, ulikuwa wapi? Mami tiga, mama achana na mimi. Wachana na mimi. Tulikuwa na kijana fulani, hata tulikuwa watatu. Naye mama yako anakuambia tafadhali, sina sikugoki, siongei meki, lakini Njoki Waithira kama ni ndugu, unasikia ndugu na ni wa secondary ama university, lakini baada ya some kazi yake ni kusida akisema unaona, na sina shida na Chelsea na Arsenal, sina shida na Liverpool, lakini unakuta mtu karibu aende kuandika jina la we swali kwa kitabu ya biology, Mohamed Salah, karibu andike hiyo, karibu andike hiyo, karibu andike huyo. We kila saa umeona hiyo bao angefunga, lakini amefanya mpaka mnaanza kuitana tu majina ya domestiani, kusema alifanya kama mjinga. Sasa umeingia wapi sasa? As a youth, listen to your mimi naongea hivyo sababu nikiwa tu mzee hivyo nilipenda mpira, nikapenda mpira, nikaona wakati mwingine isaletea mtu shida kama huna control. Nilikuwa naenda ninaingia kwa nyumba yangu saa 6 usiku, siku na UEFA Champions League, mipira hiyo mikubwa mikubwa. Kumbe naye bibi yangu ananiombea siku moja nitulie na hiyo mambo niachane nayo, sababu inazidi na mengine si mazuri. Na hapo unaweza kuwa kwa barabara ama mpate mashine na huko. Nilibidi tu siku moja niende college hii tu ya Bible, na tukifunzwa huko tukakemewa sana kama wachungaji, nikiwa mmoja. Nasikia tumeambiwa na mwalimu huko, unaweza ona mchungaji mzima ako nje akipayuka mavideo, akipayuka sijui nini anaona huko mpira usiku, na ni mtu atapeana sermon kesho. Sikurauka tena hiyo mavideo na mipira hiyo sikutaka kuzidi nikiona tena. Bibi yangu nilipomwambia venye tumefunzwa, akaniambia maombi yake imesikika. Sasa ni mtulivu, mimi ni mtulivu, na niliamua tafuta ile njia njema. Na sisemi mpira ni mbaya, sisemi kuenda kuona mambo pengine unasikia hii mambo inafanya relax in your mind ati ni vibaya. Nasema hivi, obey your parent. Mambo mzazi anakukataza, angalia sana hiyo mambo. Obey them in all the way. Hallelujah. Bora asikuombeze sanamu, aanze kufanya uheti baba yako ama uheti mtu mwingine na hapo. Hallelujah. Obey your parents because you belong to the Lord. So the time you belong to the Lord, you qualify no matter what to obey your parents. Kisema endea maji mitungi 5, wacha siasa. Akisema leo Kinuthia leo unafua nguo za watoto wote na uko form 2, kazi isonge mbele. Siulize hiyo neighbor kama anafanyaga kazi kama hizo. Unaambiwa nikute hii nyumba ikiwa safi. Haya, na vyombo Wanjiru na Njoroge, vyombo, nyumba iwe safi. Na kwa hii mapenzi iko huku, mtafute kuni ya kuchemsha chakula jioni, ya kupika chakula jioni. Ni kuharakisha hiyo mambo sana bila maswali. Mambo hakuna gas, anajua iko. But unataka kuwa idle. Yaani the whole day uko kwa TV, uko kwa remote. Na ile kitu kubwa unaona ni katuni kanapigana mateke na huko home 3. Katuni. Wewe unaonaga nini sana wakati uko umerelax? Napenda kipindi gani ndugu? Yeah? Ati hakuna? Cartoon.
Unasikia kuna watu wanaona katuni. Unaona katuni, huyu anaona katuni. Lakini anafaa kuiona wakati wote. Miaka yake inamkubalisha. Anafaa kuiona wakati wote. Kuna wakati mzazi anasema nataka kuni. Kuna wakati mzazi anasema nataka maji ichotwe ya kufua nguo kesho. Nataka Waithera ukatakate sukuma haraka. Si mamu zinanunuao kama zimekatakatwa. Kwa nini mamu unataka kunichokeza? You have to obey your. Unaweza kuta mwanaume yako hapa kwa fomu hizo na hajui kupika ugali. Ningetaka usiwe kama anajua kupika ugali. Unaweza pika ugali ya watu tano wewe na uko fomu tu. Kama huwezi pika hata chapo ukiabuku utengeneze itakaa kubore ile kubore ya kitabu. Inapikwa we ukiwa wapi na mzazi? Angalia uko na huko. Hii wewe uko kwa simu, wewe uko kwa TikTok. Ukiangalia maupdate ya siasa, siasa zinakuhusu na nini kama mtoto mdogo? Alimtusi, alimtusi. Hebu sikiza venye alimwambia. Hey. Haya. Si alimtusi. Na wewe pale kwa comment unaongeza matusi yako. Nasema yaani siku hizi watu mpaka wenye wameokoka unakuta wanapokosa kujihadhari wako kwa matusi huko. Matusi ni baya. So as a youth, as a child of that family, you must obey those spirits. Hallelujah. Listen to them. Wacha kusema na kubeba venye hufai kubebwa. Mama. Ha? Nini niliona mimi sijaiona kijana mwingine wa area hii hata akina fulani tunasoma nao the same class. Kwa sekondari moja, sijaiona wakiosha vyombo. Ati na unaniambia sufuria nioshe na steel wire. Silver ikikosa nitafute jivu. Obey your parents. Akikwambia fanya homework, be now in the book. Kimbia pale haraka. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa duka. Na nimekupea dakika 5 Waithera. Kwani unamaliza 1 hour? Why? Wewe ndugu, umetumwa kwa shosho yenu wakati shule imefungwa. Unatoka hapa saa 2 na mimi mama anajua ama wazazi wanajua unafaa kufika Murang'a ama mahali with 2 hours there. Na hapo unaenda na gari. Lakini unatoka asubuhi saa 2 unaasiri vinasara. Na pengine umepewa simu unaongea. Halo, umefika wapi? Niko Kabati. Kabisa kabisa unajua uliingia Thika mzururo. Niko Thika. Kamundu kangi mwacemanĩtie ngĩmu-inĩ cia secondary. Ona nĩ ũkuire rĩire we hata pengine umeiba 200 ya mama yako ni kufurahisha mtu na kasoda. Si ukunywe kasoda baby. Si ukunywe kasoda na kakeki na ka roho ya Teddy Bob. Umefika wapi? Zinaelekea Makuyu. Na kabisa kabisa unajua hata umetulia mahali. As a youth, obey your parents. Hallelujah. Obey your parents. Whose you are in the Lord. And you belong to the Lord. Haya, for this is the right thing to do. Why are you doing this? Because it is the right thing to do. Mzazi akisikia unanuka sigara, siwache kubishana. Angalia. Na Kinuthia na Njoroge na whoever, venye nimesikia ukitoka kwa nyumba, ai, unanuka sigara. Kama unanuka sigara, simwambie mama nanuka kweli, nanuka. Umepewa na nani? Umepewa ng'ambo ile na nani? Simwambie tu, ndio mkanywe nyote. Haya, Waithera, kuna ripoti imenifikia jana. Kuna ndugu fulani mlionekana naye pale kwa daraja, amekuwekelea mikono hapa kwa mabega. Ni kweli ama si? Sema ni kweli mama. Mama, ni kweli. From there, lakini wengine mami no uguyo uguo. Mpaka hapo nimefika mama umeiona mimi nanukia.
Mamu nĩguo no nĩ kucenjia na nĩ kwaru eko mami sita nitabadilika kama story hii imekufikia. Otherwise, uobey wazazi, watii, it is the right thing to do. Hallelujah. The right thing to do. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hawako ndani ya Mungu wanakunywa pombe, wanakunywa sigara, wanafanya ukahaba. Is that the right thing to do? Hallelujah. So as youth who are in the Lord, in the church and outside there, you must portray God in this life. Lazima watu wakikuona waone Jehova. Lazima watu wa mahali unaishi wakikuona, wakikutazama wanasema, Waithira, Njoroge, whoever, ningetaka Mungu wa ule. Hata akichokozwa na nani atukana nani, lakini yeye anaendaga zake. Bwana Yesu asifiwe. Hatusianagi. Kuna wasichana wengine wakichokozwa na hapo na vijana hapo ati wameokoka sana, unasikiaga zile shida zimeitanwa hapo na akashikanisha na jina moja la domestianimo. Tigitheria. Mokajira wewe si wacha kupinduka wewe enda zako. Kitu kifanya oh nini wewe nini? Nini nini mimi najaribu kuchokoza. Mimi si mtu hivyo mnaitana. Mimi nakuwaga. Sasa wataenda wakisema wale wameokoka na wanataka church. Lakini wenye wanaongea sisi hatufurahii, wanatutusi kwa nini? Situkane mtu. Wewe enda zako. Enda church, enda mkutano na youth, enda sokoni, alafu rudi. Sababu upende usipende, na huku nje ukiwa msichana, ukitembea tembea kuna watu. Maandiko inasema kitabu ya Kohelethu hivyo, ukiwa msichana venye mumeumbwa lazima muonekane. Tena lazima muonekane. Hii na sababu haswa wakati tumevuka shule hakuna mtu amebeba vitabu, kuna mtu amebeba kalamu, hakuna uniform. So kila mtu vijana huko nje, hata wazee wale ambao ni wapotofu, wanaona dada mzuri. So hello, hello dada, tusimame kidogo nikusalimie. Wakati mwingine salimia mtu, msikilize. Lakini ukiona anapita mipaka mwambie wewe ninaenda church na mimi nimeokoka. Hata wewe okoka, siku moja upate uzima wa milele. And you go now. Kutoka hapo mwachie crusade. Siku simama hapo na kusema Ngai ni brother yako ila mma. Nasikia venye nakuambia sikai hapa tena. Na sasa hiyo unasema ukai bado unamsogea. Sikai hapa. Tunangojewa church tuose church. Kwa hivyo ujue niko na haraka. Naye anakuambia haraka ya nini sasa? Ngojea tu kidogo. Unajua umepita hapa mara kadhaa, nimekuwa ni wiki mbili, hata wakati mwingine kufunga nimekuonaona na nikasema leo siondoki hapa mpaka upitie hapa nikusalimie na nikwambie nikikuona. Hai, hata unajua kuna mtu anaweza danganya yeye hakulagi na akwambie nilikula mara ya mwisho niko na siku kama 7, 8, 10 juu yako sikulagi, hata niko na stress. Siku 7 hakodi, haanguki juu ya njaa. Ile njaa ako nayo ni ya kutaka kuharibu mtoto wa wenyewe. So as youth, as children of different families, to obey the Lord is the right thing. Hallelujah. As you obey the Lord, kitati Mungu, hata mzazi utamtii. Bwana asifiwe. Na utamheshimu. Hallelujah. And do always the right things. Do always the right things. Hakikisha kwamba ukiwa mwanaume unafanya ile mambo ambayo inafurahisha Mungu. Hallelujah. Yale mambo ambayo inafurahisha Mungu, yale ambayo inafurahisha mzazi. Do those things, they have blessings. Hallelujah. They have inakuaga na mambo mazuri sana ambayo inatokanaga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka uulize mwanaume mwenzako mpaka hapo tumefika, anajihisi aje? Do you normally do the right things? We shuleni mnafanyanga mambo aje?
Ukipewa homework, lazima ungojee asubuhi ukope za wengine. Bwana asifiwe. Mzazi anajitahidi kulipa shule, lakini wewe uko concentrate na walimu. Unakuta wewe kazi yako ni kukopi kwa wengine. Ulikuwa ufanye homework jana ishe, lakini ulipotoka shule ati ulienda swimu. Na ile swimu unaenda ni mto iko na maji chafu. Ukitaka swimu, ambia your mom na your dad, mom nilipie swimu mahali mito imefika siku hizi huwezi enda kuswimu. Unasikia? Watoto wadogo. Nimesikia kesi za watoto wanaenda kuswimu mahali ovyo ovyo, wanakufia pale. Ukitaka kuswim, ambia mzazi, mwambie mama, nataka tu nataka kuswim. Kuswimu ni 200 mahali kuna hizo mapozi zimejengwa swimming pools, na utalipiwa na utaenjoy. Mwambie tu. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Unapofanya mambo mazuri ujuage ni ndio mambo mema kufanya na they are the right thing to do in this world. Bwana Yesu asifiwe. So as youth, stay well with your children, with your parents. Na kitu najua ni ya kwamba mpaka wale walimu wako shuleni si ni wazazi wa watoto pia?
Yes.
Kwa hivyo wakati mnaita walimu, na nimesema hivyo sababu nilikuwa shule, wakati mnabatiza unajua walimu wanaweza kuwa mkali, walimu wafanangi shule, kuna walimu wakali kuliko wale wengine. Mwalimu anapokuwa mkali, angalia anapo behave na njia fulani ndio akusaidie. Wengine mnakutaka mmeanza kuitana tu majina huko. Huyu mwalimu unamjua jina yake ni Mr. Gitau, ni Mr. ni Mrs. Whoever hivyo, lakini hii mnatafuta jina kabisa. Akipita kwa dirisha, he, hiyo jina inaingia kwa akili ya mtu, huyo amepita nani? Nakuta yuko umeokoka, umebatiza mwalimu majina mingi, hata ingine ni ya domestic animal. Kwa nini? So do the right thing at school, do the right thing at home, do the right thing in the society. Hallelujah. Make sure you do the right. Imagine na hapo kwenu wazazi wengine we na siku hizi mko na respect ile ambao ni ya shule. Sijui hiyo respect mmetoa wapi? Ukiona mzazi akipita mahali